Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Ni Oktoba 29, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super nyingine tena kupitia hapa pa Icon TV, na leo nipo na mheshimiwa ambaye pia ni naibu meya kupitia katika manispaa ya Ilala, lakini pia ni diwani pia wa Vingunguti. Niko naye kwenye exclusive interview ya Icon TV. So tuna mambo mengi mazuri ambayo tunaweza tukazungumza pia, kwa sababu kama tunakumbuka pia ni mtu ambaye alitokea kupitia chama cha wananchi CUF, lakini alijiuzuru, lakini pia amerudi ndani ya nyadhifa hizo hizo pia kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuko naye siku ya leo pia. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, nashukuru. Habari zenu? Asante kwa swali zuri. Kwa jina naitwa Omar Saidi Kumbilamoto, ni diwani wa kata ya Vingunguti na naibu meya manispaa ya Ilala. Nishukuru Icon TV kwa kuweza kunitembelea ofisini hapa, na vile vile nishukuru kwa maswali yako mazuri ambayo umeniuliza. Lakini la kwanza ni kwamba kwanza kuwashukuru wananchi wa Vingunguti kwa kunichagua tena kwa awamu ya pili, na vile vile niwashukuru tena wananchi wa Vingunguti kwa kunichagua awamu ya kwanza. Na awamu ya kwanza wakati nagombea 2015 niliweka ahadi na nimshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumetimiza takriban miaka mitatu. Zile ahadi nilizozitoa zote nimeweza kuzitimiza, kwa hilo namshukuru Mungu. Na katika ahadi kubwa ambayo ilikuwa inanitesa ni kuwa kumiliki gari la wagonjwa, kwamba ambulance. Tukopo na changamoto kwenye kata yetu kwamba mgonjwa akizidiwa, ambao akitakiwa apelekwe Amana, ni lazima tupige simu ambulance ije, na ambulance kwa almost inachukua kama masaa 7-8, inafikia mahala watu wengine wanapoteza maisha. Nikasema hapana, mimi kama nikiwa kiongozi, hii ahadi hii nitakuja nitaitoa. Kwa hiyo nilitoa kwenye majukwaa na namshukuru Mwenyezi Mungu nikaweza kutembea kwenye maneno yangu, nikanunua gari ile na nikaja nikaikabidhi kwenye zahanati ya Vingunguti, na hivi sasa haisaidii tu wana Vingunguti, inasaidia wana manispaa ya Ilala wote. Kwa hiyo hiyo ni ahadi kubwa ambayo namshukuru Mungu nimeweza kutimiza. Na vile vile wakati naingia zahanati yetu ilikufa. Ilikufa ni kwamba mtu alikuwa anaona kabisa nikienda zahanati ya Vingunguti kama nimeenda kaburini, kwamba sitoki pale. Kwa hiyo nikakuta kuna changamoto nyingi ambazo za kuweza kuzifanya, nikasema hizi nikizifanya hii zahanati nitairudisha katika uhai wake. Kweli niliweka ahadi kwenye majukwaa ya vitanda vya wagonjwa binafsi vile nikavipeleka pasipo kutegemea manispaa, nikapeleka vitanda vya wagonjwa kwenye wodi ya kujifungulia kina mama. Kulikuwa na choo kimoja vile vile, Mungu akajalia, sikuweka ahadi, lakini hilo nilifanya tu individually kwamba nikaweka choo kingine nikakijenga pale. Kwa hivi sasa kuna choo cha kina mama wajawazito kule Leba na kuna choo cha madokta. Na vile vile kukawa na changamoto kwamba wauguzi wanatoka nje kwenda kuangalia taarifa za habari, huku mama mjamzito anahangaika kumsukuma mtoto. Nikasema hapana, hii lazima niitatue. Haikuwa kwenye ahadi, lakini mwenyewe nilivyotembelea niliona ile changamoto, ilibidi nitoe ile kero, nikawekea flat screen kwenye wodi ile, na vile vile tukafufua mifumo ya maji. Hiyo nimeweza kulifanya. Na vile vile tukawa na changamoto kwamba kulikuwa hakuna stara, kwamba mama mjamzito akaenda kufua nguo yake nje alikuwa anaonekana, kwa sababu kozi ya fence iliishia kozi 5. Kwa nikaongeza ikawa kozi 9. Kwa hiyo kuna stara kubwa. Vile vile kulikuwa na upungufu wa wheelchair, nikaweza pale kupeleka wheelchair kwenye wodi ya kina mama, ilikuwa kule hakuna, wanategemea za reception tu, kwamba mgonjwa akaja mapokezi na nini. Kwa nikasema hapana, hii nayo tukaweza kuitatua. Sasa baada ya kuyafanya hayo, kukawa na ongezeko la watu wengi kuja kupata huduma katika zahanati yetu ya Vingunguti na kutoka kwenye kata mbalimbali. Kwa nilichokifanya nikafanya utanuzi wa sehemu ya kupimia kule, nikaitanua ile. Kwa hiyo sasa hivi ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mwanzo kwa mtu anapima sehemu ya maabara ndio anapimiwa huko huko, kuna kisehemu amekitenga. Kwa sasa hivi ukifika, tumetenganisha maabara peke yake na sehemu ya vipimo iko peke yake, ni kubwa tu. Na vile vile tuko hatuna utamaduni wa kulaza watu masaa 4 5, ulikopo hiyo hakuna, kutokana na mazingira yako mabovu kabisa. Kwa nikafufua utaratibu wa kuweka feni mpya, na vile vile nikatenganisha sehemu ya mapumziko ya wagonjwa, kulikopo mgonjwa wa jinsia mbili zote sehemu moja, hakuna utofauti. Kwa mtu atakataka kujifunika shuka, bahati mbaya labda imemponyoka, ilikuwa stara hakuna. Kwa nikaweza pale kutenganisha, nikaweka aluminium huku chumba cha wanawake, huku ni chumba cha wanaume. Kwa hiyo hayo ni baadhi ambayo nimeyafanya, na baada ya kuyafanya hayo sasa nikapeleka vipimo vya sukari, nikapeleka kipimo cha pumu. Sasa hivi zahanati yetu ukiamua kuchoma sindano ukishikwa na pumu ni wewe mwenyewe.
Lakini kuna kipimo pale nimekipeleka cha pumu, ina maana unawekewa tupuani, basi unapata ikishawashwa ile switch mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ile pumu inakuwa ni yenye kukata. Kwa hiyo hivyo nimeweza kuvipeleka, na vile vile nikaweza kupeleka generator. Zamani kwa umeme ukikatika kulikuwa na changamoto, kina mama wajawazito na kwenda na mishumaa au zile taa za Kichina zile, nikasema hapana, hii nikichaguliwa lazima iwe historia. Kwa hiyo nilitangaza kwenye majukwaa 2015, Mungu kajalia nikaweza kutembea kwenye maneno yangu. Hivi sasa ninavyozungumza, zahanati ya Vingunguti mwanzo ilikuwa inahudumia watu labda 50 60. Hivi sasa tunahudumia wagonjwa kwa siku takriban 350 hadi 400. Kwa hiyo yote ni kwamba ni alama ambayo nimeweza kuiacha kwenye kata ya Vingunguti, na vile vile tukapeleka vipimo kwa ajili ya watoto kuwapima uzito. Nimepeleka vipimo vitatu na stendi mpya. Zamani tulikuwa tunatumia stendi ya mbao. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nimeweza kuzimaliza kwenye zahanati ya Vingunguti. Hivi sasa hakuna kero zidi ya madawa tu ambao ni swala la kitaifa, na nimshukuru mkurugenzi, baada ya kuona wananchi wengi wanakuja kuhutubiwa kutoka kata tofauti, tumeongezewa watumishi zaidi ya 4 pale wapo. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo ni masuala ya afya.
Okay. Labda tuzungumzie sasa 2015 wakati unatoa hizi ahadi zako, ulizitoa wakati haupo kwenye chama la ambacho sasa hivi wewe upo, na uliamini, watu wengi walikuwa wakikusikiliza walikuwa wanaamini kwa sababu zile ahadi ulikuwa unazitoa, ulikuwa unawapa imani kwamba watu upande wa pili ambao uliopo sasa hivi ni ahadi ambazo hawawezi kuzitekeleza, na ndio maana pia uliweza kusimama upande wa pili na kutoa ahadi zile ambazo wewe ulikuwa unataka kuahidi Watanzania au wakazi pia wa Vingunguti kwamba utazitekeleza hizo ahadi zako. Leo haupo katika ule upande, unaamini kwa kuingia upande wa pili zile ahadi zako ambazo ulikuwa ukizitoa 2015 huko upande wa pili wataweza kuzitekeleza katika hizo ahadi ulizokuwa ukiziahidi 2015, au utakuwa na ahadi zingine tena?
Asante. Asante. Kwamba kwanza nikushukuru. Nakushukuru kwa swali zuri ambalo uliuliza. Ni kweli nilitoa ahadi hiyo kipindi kile nipo CUF. Na nikupe faida kwa watazamaji na kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza hivi sasa, ni kwamba mimi ni muumini wa siasa za vitendo, sio muumini wa siasa za maneno. Ni kwamba wakati wa upinzani nilipokule kuna vitu ambavyo nilivyoahidi. Wapo wapinzani ndani ya nchi wameahidi vitu hadi hivi sasa ni kiza. Kwa hiyo kutimiza ahadi ni moyo wa mtu. Na vile vile nilivyoingia CCM kuna ahadi ambazo nimezitoa. Mfano swala la kuendeleza michezo, kuna maeneo nimepita nikakuta changamoto, wengine wanahitaji jezi, nikasema hizo zote nikichaguliwa nitazitoa. Na juzi tu nilivyoingia CCM nimekutana na vijana ambao watu wa ngumi wana changamoto zao na nimeweza kuzitimiza kama wiki tatu zilizopita. Na vile vile mwendelezo wa ahadi za mambo ya michezo ni kwamba Jumapili ijayo na mimi nikualike, kuna timu mtakabidhi masuala ya michezo. Kwa hiyo ni moyo wa mtu. Na vile vile nilisema kwamba tunataka tuifanye Vingunguti kama Brunei ndogo tu, kwamba hivi sasa vijana wetu wakikamatwa polisi wanaweza kukaa masaa 6 masaa 7. Na ikifikia mahala kwamba taarifa za habari hivi sasa mkuu wa kituo au wale wasaidizi wake mapolisi wanaenda kuangalia baa, na ile ilikuwa changamoto, wananchi wakawa wanalalamika. Nikasema hapana, nimesimama ndani ya majukwaa nikasema nikishachaguliwa lazima tutaweka flat screen TV itakuwa reception pale kwa maaskari zetu na kule selo ambapo unapokaa vijana wetu. Kwa mtu hataki kama saa 4 5 ana refresh mind yake kwamba anaangalia taarifa habari, anamwangalia Mheshimiwa Rais kazi ambazo anazozifanya, anaangalia mkuu wa mkoa kazi ambazo anazozifanya, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo anacheki na baadhi ya mawaziri kazi wanazozifanya. Ni kwamba hizo ni ahadi ambazo nilizitoa na hizo zote nitazitimiza, kwa sababu mimi ni muumini wa siasa za vitendo, sio siasa za maneno.
Okay. Na kama ulivyozungumza kwamba wewe ni muumini wa siasa za vitendo zaidi, wengi ambao wanatoka kwenye vyama vya upinzani na kuelekea, especially wabunge, madiwani wanatoka kwenye vyama vya upinzani na kuelekea kupitia Chama cha Mapinduzi, wengi wanasema kwamba tunakwenda kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Sasa wengi wanapata na staajabu, kwa nini wanahama kama kwamba wao kweli wanakwenda kumsapoti Mheshimiwa Rais, kwa nini wasibaki huku huku na wakatoa ile sapoti yao kwa Mheshimiwa Rais hali ya kuwa tayari wamebakia kwenye ule ule vyama vyao vya upinzani?
Ni swali zuri. Ni kwamba hata mimi nilivyokuwa kwenye upinzani na ukiangalia hotuba zangu zote nilikuwa na msupport Mheshimiwa Rais. Ila wewe unajua suffering ambayo mimi nimepitia ndani ya CUF, labda mgeni, lakini unajua kile chama hivi sasa kimepasuka pande mbili. Kuna upande ule wa Lipumba na ule upande wa Maalim Seif. Mimi kwa sababu nilisimamia ile itikadi ya Ukawa nilikuwa upande wa Maalim Seif. Kwa ule upande wa Lipumba walikuwa mimi hawanikubali kwa sababu hiyo. Na ili utatue changamoto za wananchi ni lazima uwe na mashirikiano na hizi taasisi mbili.
Kwamba lazima ushirikiane na mkuu wa mkoa, lazima ushirikiane na mkuu wa wilaya. Kuna mambo ambayo anayatatua mkuu wa wilaya, kuna mambo ambayo anayatatua mkuu wa mkoa. Sasa mimi hawa watu niko nao sana karibu mno, kwa sababu kata ya Vingunguti huwezi kuifananisha na kata ya Kivukoni. Kata ya Kivukoni diwani ana uwezo asiwasiliane na watu wawili na maendeleo yakapatikana, kwa sababu ni kata ambayo inajisimamia yenyewe. Sasa ulikopo ukiwa karibu na hawa watu, kwa ule upande wa Lipumba unaonekana wewe kama vile ni msaliti, sio mwenzetu. Na hiyo ni ushahidi wazi uchaguzi wa naibu meya mwaka jana kwamba mimi jina langu liliondolewa. Jina langu liliondolewa kwa sababu mimi niko upande wa Maalim Seif. Kwa hiyo nikaweza kuwasiliana na baadhi ya viongozi ambao wapo ndani ya serikali, wenyewe wakaona umuhimu wa kusema bwana, hapana, kwa Kumbilamoto kazi anazozifanya, tukisema mtu tumpoteze ni kwamba tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa hiyo wakafanya mahusiano na viongozi wa kiserikali, viongozi wa kiserikali na viongozi wa chama cha CUF wa upande wa Lipumba, ndio mimi jina langu likarudishwa pale, na madiwani wakanipigia kula madiwani wa CCM na wakanipigia kula madiwani wa upinzani. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja mimi naumwa ndani ya roho yangu, nasema chama ambacho nimetekeleza ahadi zote, chama ambacho hakuna mtu kusema bwana kuna icon ndani ya CUF ni Kumbilamoto, yasinge nikuta haya. Kwa hiyo limefanyika mwaka jana. Tukuishia hapo. Mwaka jana huo kwenye mwezi wa 11 12, sijui Januari kitu kama hicho. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Georgia hapa Vingunguti. Nilitoa ahadi 2014, kipindi hicho natoka kwenye biashara zangu, nikagombea uwenyekiti wa tawi, nikasema mkinichagua nitawajengeni ofisi. Nimejenga ofisi takriban milioni 1,500,000, nimepata tu kiwanja kwa mtu wa CUF, mimi nikajenga mwenyewe kwa pesa zangu, my own pocket. Kilichokuja kutokezea kwenye mwezi wa tatu, nikaja nikapinduliwa kwenye ule uongozi, wakati katiba ya CUF sisi tunakoma 2019 ndio tunakoma kwa miaka yetu mitano, lakini mimi nikaondolewa. Sababu kubwa kwamba mimi niko upande wa Maalim Seif. Nilichoambia wanachama msighadhibike, ni kwamba nikubalini matokeo haya, hakuna shida, maisha acha yaendelee. Nikauacha ule wenyekiti wa tawi la Georgia. Hilo la pili. La tatu, tulifanya uchaguzi mwaka jana, nilialikwa na viongozi wa CUF Lindi upande wa Maalim Seif kwenye vijiji takriban 7. Huko ni Kumbilamoto, naibu meya wa Ilala. Ni mtu hatari sana huyo, hasapoti upande wetu sisi wa Lipumba, na support upande wa Maalim Seif. Mshughulikieni. Message ile mimi nikafuadiwa, nilichokifanya nikaomba Mungu tu, tukafanya kampeni siku ya uchaguzi, nikaona ili kusalimisha maisha yangu nikarudi Dar es Salaam. Bahati nzuri CUF ikashinda mitaa yote 7 ile ambayo tukopo tunagombea. Sasa unajiangalia, hiki ni chama ambacho mimi nakipenda na ninafanya kazi hizi hapa. Support hakuna kama hivi wananiandama. Halikuishia hapo. La nne, mimi ni mwenyeji wa Kisarawe. Ukimuuliza Lipumba, ukimuuliza Maalim Seif, wote wanajua na viongozi wa CUF. Nimewekeza sana kule. Na mimi ndio nilompeleka mbunge wa viti maalum kwenda kujenga ofisi ya wilaya ya chama cha wananchi CUF. Na kuna matawi kule niliyafungua. Lakini nikifika nyumbani naonekana mimi ni msaliti, niko upande wa Chadema. Nikamwambia mimi sio Chadema, mimi ni CUF, ila Chadema tunashirikiana nao kwa sababu ya nini? Ya Ukawa. Lakini mimi sina tatizo kwa na CUF, ila ugomvi uliokuwepo ni kati ya Lipumba na Maalim Seif. Mimi lazima niegemee upande wa Maalim Seif kwa sababu mimi kipindi kile naingia 2015 ndio upande ambao ulisimamia. Kwa hiyo kule hadi wazee wote nyumbani nahesabika mimi ni Chadema. Nikasema kwa nini niishi na hali kama hii? Ndipo pale nikaja kufanya maamuzi magumu, nikasema hapana, acha mimi ni support CCM, na huku tunapokwenda mawili, wamenipa nafasi nitagombea, hakunipa nafasi nitakuwa kada tu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mateso ambayo nimepitia ndani ya CUF kwa huu mgawanyiko uliokuwepo, na nikasema kwamba mgogoro ule ni kama wa Israeli na Palestina, au kwa hapa Dar es Salaam tunaita ni mgogoro wa Mbango na Mizia, hauna msuluhishi. Kwa hiyo nikasema acha niachane nao, nikajiunga na Chama cha Mapinduzi. Nashukuru wamenipokea vizuri, na uzuri kwamba nilikuwa nashirikiana nao vizuri kiserikali, na vile vile juhudi za rais nilikuwa na support, na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi katika kata ya Vingunguti. Ndio sababu ilionifanya kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Okay. Kikubwa chingine ambacho wengi wanakizungumza, kimfano kwa sasa hivi tunaona tunashuhudia pia kwamba wengi ambao wanatoka kupitia kwenye vyama labda vya upinzani wanakwenda kwenye vyama vya Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, labda let's say tukikuta labda wabunge, unakuta labda alikuwa mbunge kaishajiuzuru nyadhifa zake zote, lakini akija upande wa pili anasimamishwa tena yule yule na anagombania tena. Labda utufafanulie kwa nini hii nafasi huwa inatokea hivi, na mara nyingi wengine wanazungumza kwamba ni watu ambao labda sijui labda mnapewa pesa kwa ajili ya kuweza kupata hizi nafasi, na ndio maana mkitoka huku mnaziachia nafasi zenu, mkitoka huku mnakuja tena upande huku na mnasimama tena kwa mara nyingine pia.
Mzee, mimi nikushukuru kwa swali zuri. Ni kwamba kuhama chama ni demokrasia, na sidhani kwa nini Tanzania imekuwa ni nongwa, lakini unakumbuka viongozi wakubwa walihama CCM wakahamia upinzani na wakapewa nafasi, hawajakataliwa hata mara moja. Wapo hao hapa, hatuwezi tukawataja, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa wamepewa hizo nafasi. Kwa upande wangu wenzangu siwezi kuwasemea. Mimi nilivyojiuzuru na nimezungumza kwenye speech za waandishi wa habari ni kwamba Nimezichoka siasa za Tanzania, hazina ukweli. Kwa nini? Namna nilivyojitoa na unatumia, nimesema from my own pocket. CUF kama CUF haijawahi kunipa hata shilingi 100. Hiyo gari unayoiona na walizungumza kwenye mikutano ya hadhara, nikawatolea document. Hizi hapo nimelipia kodi milioni 1, milioni 10 na laki 2. Hii hapa nimeenda kuinunua Japani kiasi hiki hapa, hata shilingi 100 hakuna support yoyote ambayo unaipata. Sasa nilivyoingia CCM nikasema kwamba jamani, mimi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi, shida yangu mimi ni kadi tu, na mimi ni mjasiriamali. Tena niliwatania nikamwambia mimi shida yangu nipate kadi yenu wa CCM, walau na mimi kidogo nilinge, kwa sababu huku niliteseka sana. Nilipofika pale wakasema bwana, hapana, sisi tunahitaji wewe mwenyewe ugombee. Kwa hiyo nikapata nafasi, na hata ukiingia kwenye ule unaibu meya vile vile tuliingia pale madiwani wawili, mimi na diwani mmoja, ndio tukagombea ile nafasi. Bahati mimi nikapendekeza bwana Kumbilamoto hapa gombea. Watu wanaangalia ule utendaji kazi wa mtu, na mzee ni shahidi, hakuna diwani yote Tanzania aliwahi kutoa ambulance. Kwa hiyo hata CCM wenyewe wanajua kabisa Vingunguti tumempata mfanyaji wa kazi. Lakini kule nilipokuwepo mwanzo nilikuwepo sina thamani blaza, kwamba hata viongozi kukuthamini ile hakuna, kusema bwana huyu kweli ni mtu wetu. Lakini watoto wadogo wanakuja wanakutukana wewe, mtu kama ambaye diwani, naibu meya, mtu ambaye umeacha legacy katika kata Vingunguti, umeacha legacy katika chama cha wananchi CUF. CUF ina wabunge wengi sana tokea iasisiwe. CUF ina madiwani wengi tokea iasisiwe. Haijatokea hapo diwani mmoja wa CUF kusema bwana mimi natoa amnesty. Mimi nimeweza kuyafanya. Kwa hiyo ilikopo wao mimi wanilee na wanithamini kwa ile kazi ambayo nilikopo nimeifanya. Kwa hiyo hakuna swala la kuinuliwa. Mimi hata shilingi 100 sijapewa na kununuliwa na CCM. Ni mwenyewe mapenzi yangu na kumuona kazi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais. Nitakupa mfano. Wao wanakuambia usishirikiane na serikali ya CCM ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwambie Rais huyo Magufuli ametuingizia manispaa ya Ilala bilioni 3, lakini ujenzi wa machinjio ya kisasa ni bilioni 8.5. Hapa Vingunguti itajengwa. Kwa hiyo peke yake mimi naona ni faida kwa wananchi wangu. Kwa hiyo bora nitukanwe, lakini ni support serikali kwa sababu kuna faida. Kesho kutwa tutazindua barabara hii hapa ya kwa Miamani Vingunguti. Wakati niko upinzani niliteseka nayo zaidi ya miaka 2 na vifusi nilikuwa natumia pesa zangu mimi mwenyewe mfukoni. Chama cha CUF hakijanipa hata shilingi 100. Nikawa napambana. Lakini nikajifikiria, hapa kama ningekuwa niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, na maana ningeweza kumfuata waziri, unaweza kumfuata mkuu wa wilaya, unaweza kumfuata mkuu wa mkoa, lakini hao ukiwafuata unaambiwa usishirikiane nao, wewe mpinzani. Kwa hutakiwi, ina maana ukienda kwa unaonekana wewe kama ni pandikizi. Kwa hiyo hiyo slogan inayozungumza kwamba kuna watu wananunuliwa, hakuna swala la kununuliwa. Kama umenunuliwa, je, na wao wapinzani waliotoka CCM wamewapa kiasi gani? Na ukiangalia rekodi mzee Raila, mimi nimekwenda sana Nairobi, mzee Raila zaidi ya vyama vinne kama kanunuliwa yule. Yeye mwenyewe anasema slogan yake kwamba if you cannot fight join them, kwamba umeshindwa wewe kushindana nao, ungana nao. Kwa hiyo ukiangalia huko kuna mateso, na ukiangalia mzee Magufuli kwa anafanya kazi na wewe anakusupport ndani ya kata yako, basi unaungana nao. Kwa hiyo hoja ni hiyo mzee.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday.